Kule Pemba kuna matukio matatu ambayo yote yanalenga katika kuimarisha ama kupanda miti. Eneo Micheweni, Chake Chake pamoja na Wete. Lakini vile vile hapa Unguja leo tumefanya matukio matatu muhimu na ambayo yanalenga kuelekea ama kusherekea siku hii muhimu. Jambo ambalo tumelifanya asubuhi kama alivyosema tangulizi wangu kusema, tumeenda kupanda miti katika eneo la Charawe pale, ambao ni miti aina mikoko katika maeneo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya limeathiriwa sana kwa shughuli za kibinadamu. Lakini vile vile tumekuja katika eneo hili la Pete. Pete pana historia kubwa na mimi naomba nikubaliane na hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimefika mara kadhaa katika eneo la Pete. Hapa pana madaraja mawili kama ambavyo tumeambiwa. Kuna daraja la chini ambalo limekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni wanaotembelea maeneo ya hifadhi ya Pete. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi, hapa leo tumekuja katika kuzindua daraja lingine ambalo lina mnara miongoni mwa nani, limeambatana, limeunganishwa nao. Kwa hiyo lina mnara ambao linatuwezesha kuiona view yote ya hifadhi ya Jozani na maeneo ya mbali kwa kupendezesha, lakini kwa kuonesha mandhari nzuri ya Zanzibar tuliyokuwa nayo. Hifadhi zetu hizi tunavyotaka, maelekezo ya serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi imetutaka hifadhi hizi ziendelee kuwa na manufaa tofauti tofauti, ikiwemo suala la kuwa na kivutio. Sasa hivi wizara yetu tumeendelea kuongeza fursa katika hifadhi, tumeruhusu uwekezaji. Uwekezaji huu maana yake wanufaishe wanaozungukwa na hifadhi zenyewe.
Idara yetu ya misitu inapata pesa za Kitanzania milioni 124,509,389.64 na dola za Kimarekani 4,531.54. Kamati ya uhifadhi wa misitu shehia ya Pete wamepata kama mlivyoona milioni 35,919,680 na dola 2,267 na dola 7,098.81. Jeka wamepata milioni 50,957,822.08 na dola 3,061.15.
Katika sehemu hii tunajisikia vizuri. Kwanza, faida ya kwanza tutakayopata hapa itaongeza pato la nchi. Pia kwa wanafunzi, mtu kama vile anataka kujifunza anaweza kuja hata viazi zake juu nzuri.
Kwa jina naitwa Hamid Mrisho Sheha na tokea mkoa wa Kusini Unguja. Ziara ya kuja hapa leo katika msitu huu ni kutembelea misitu, yani kuangalia miti pamoja na ufunguzi wa mnara wa kuangalia mikoko kwa ajili ya kuongeza utalii zaidi katika msitu huu kwa ajili ya kuona maeneo mbalimbali ya msitu huu.